Tumsifu Yesu Kristu. Basi Mtakatifu Padre Pio anatuambia sali, tumaini na usiogope. Hapa kuna souvenir ndogo ya Mtakatifu Padre Pio ambayo inatualika tusali siku zote. Kuna sala ambazo kama kumbukumbu ya siku ya leo, basi tunaomba ni wakabidhi hawa waratibu wa usiku wa Rozari, watawagawia kila mmoja wetu. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha ndugu provinsiali, ndugu Kalisti Tesha kwa neno, na baadaye aweze kumkaribisha Baba Askofu kwa neno na baraka.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu na wapendwa wote taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Herini na baraka kwa sikukuu ya Mtakatifu Padre Pio. Ni siku ya furaha kubwa sana siku ya leo, ni siku ya mpendwa wetu kipenzi cha wengi Padre Pio. Tunaamini kwamba anafurahi kabisa mbinguni huko aliko, na unajua yeye alikuwa amejaliwa kipaji pia cha kuonekana sehemu mbili tofauti. Kwa hiyo huenda yuko hapa. Lakini hata asipojitokeza, kwa hakika anasikia sala zetu na furaha zetu na anafurahi huko mbinguni kabisa. Basi tunaendelea kumwomba atuombee. Na siku ya leo tunapomkumbuka kwa heshima, basi tunafurahi pia sisi wote kwa kubarikiwa sana na maombezi yake. Naamini kwamba sisi wote ni marafiki wa Padre Pio na tumefaidika kwa namna nyingi katika sala zetu tunapoomba msaada wa maombezi yake, na tunataka kuendelea kumwomba asituache, atuombee, kwa sababu Mungu amemjalia neema za kuwa mwombezi na sala zake zimekuwa na nguvu nyingi. Basi tunamuomba atuombee katika mahangaiko yetu mbalimbali na shida zetu, lakini pia atusaidie kushukuru. Hii ni muhimu. Wakati mwingine tunaomba tu, hata tukipata tunasahau, tunasubiri tena tatizo lingine litokee tuombe tena. Lakini inatakiwa tushukuru, tushukuru kwa kila jambo na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tangu mwanzo ibada hii imekuwa pia ni kwa ajili ya shukrani. Kwa hiyo tusisahau jambo hili, kushukuru. Kumwomba Padre Pio pia tusaidie kushukuru, sio kumwambia tu niombee na shida ya ada, niombee na ugonjwa, niombee sina kazi, niombee sijui sina kitu gani, niombee kwa safari. Mwambie pia nimeshapata, naomba unisaidie kushukuru. Hii ni muhimu. Na hata sasa tunamshukuru Mungu na tunaomba Padre Pio atusaidie kupeleka tena shukrani zetu kwa Kristu Mungu Bwana wetu. Na nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Baba Askofu. Wengi tumeshamshukuru tayari, lakini niendelee kukazia shukrani za dhati kabisa kwa wema wake ambao ametuonyesha na kushirikiana nasi. Kama alivyosema dada hapa, Baba Askofu ana mambo mengi, ana shughuli nyingi, anachoka. Hata leo kweli alikuwa kwenye majukumu, lakini bado ametenga muda huu. Kwa hiyo tunamshukuru hata sasa. Bila shaka amechoka, tunamwomba atuvumilie pia kidogo tu. Mungu atambariki na Padre Pio anamuombea huko apate na manguvu zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa majitoleo yake hayo. Na niwapongeze na ninyi pia kwa imani yenu na kweli na mapendo yenu makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Hata mnapojitokeza namna hii kwa wingi, naonyesha kwamba kanisa liko hai na wako wengi ambao kupitia Padre Pio basi wanampenda Mwenyezi Mungu. Na kwa namna pekee kikundi cha wanajimbo kutoka Singida, njia yote hiyo mbali kabisa mpaka hapa. Basi tunawaombeeni pia kwa Mungu ili muondoke mkiwa na baraka nyingi sana. Mungu awabariki sana.
Sana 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 wapendwa waamini kwa ukarimu wenu. Mungu awabariki sana. Na Mungu awabariki sana. Bila kuwasahau pia leo niweze kuwashukuru sana wale ambao walitolea pia michango mbalimbali. Naona ile sanamu ya Padre Pio pale tulipozindua alikuwa Padre Pio mdogo mdogo hivi. Sasa hivi amekuwa mrefu. Tunawashukuruni sana. Kuna ambao pia walikuwa wana devotion kwa Mtakatifu Rita. Ukiangalia mahali fulani utaona Mtakatifu Rita. Tunawashukuruni sana pia kwa hayo yote. Mungu awabariki sana. Nisiache pia kushukuru wale ambao wamepamba hapa kanisani jamani. Hebu angalieni. Hebu ona. Mungu awabariki sana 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 sana. Basi askofu asije kanifukuza hapa. Asante sana baba askofu. Tunaomba baraka yako hapa.
Ya Padre Pio katika kanisa lako. Shukuru kwa imani yake, kwa utume wake na kwa maombezi yake. Tunakuomba ubariki visakramenti hivi tutakavyovitumia katika sala zetu. Tujalie maombezi ya Mtakatifu Padre Pio yatusaidie na kutufaa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hongereni, hongereni kwa kuhudhuria adhimisho hili na kuunganika na wenzenu katika kumtukuza Mungu, kumtolea sifa, kumshukuru na kumwabudu. Asanteni pia kwa ukarimu wenu na wema wenu wote. Mungu awarudishie mara mia. Sasa mnajua siku kama ya leo ni siku ambapo kanisa linatoa rehema kamili. Lakini ili upate rehema kamili kuna masharti. Sharti la kwanza, uwe umeungama. Wangapi mmeungama? Haya, kwa sababu ya hao tutatoa rehema kamili. Ya pili, wangapi mmekomunika? Haya. Sharti la tatu, wangapi mko tayari kusali kwa nia za Baba Mtakatifu? Haya. Sharti la nne, wangapi mko tayari kuziombea roho za marehemu walioko toharani? Basi tutafanya. Neno la mwisho ni shukrani kwa ndugu zangu wa Kapuchini kwa uwepo wa kituo hiki na kwa utume unaoendelea hapa. Utume huo ni kwa wote, lakini waliopendelewa sana ni wana Dar es Salaam. Niwaombe wana Dar es Salaam mkitumie vema kituo hiki, kiwazidishie uadilifu na utakatifu.
Mungu awabariki. Tusali kwa nia za Baba Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe na maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa huruma ya Mungu Mwenyezi, roho za waamini walioko toharani wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba, ya Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na ikae nanyi daima.
Endeni na amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.
Baba hujaja.